Ndo mwisho wangu kwenye kumpenda Mungu, hapa ndo mwisho wangu kwenye kuabudu, hapa ndo nimefikia upeo. Hutothubutu tena hapo tena kuondoa njiani, kudonoa, kuiba ndani ya swala na hivi na hivi. Hapa kesi hii imekuja leo, imetuchukulia wakati wetu wote wa darsa kwa umuhimu wake. Kama tulichukulia dharau, basi mambo ya ibada unaweza kuichafua ibada mtu mmoja, pengine kuna watu hawakuoni kule, wote wakaharibikiwa na ibada yao, hawajui kunafanywa nini kule mbele. Na fursa hiyo vile vile naichukua kwa wale ambao wanasoma Qur'ani, sauti zao ndogo sana, watu hawasikii nje, wanasikitika huko juu wanawake. Huwa pale tena ndo unawanyima, hawajui kama kuna sijida tilawa wala nini. Sauti ndogo unanong'ona, na hali ya kuwa pana vikuza sauti hivi. Ukiwa umekabwa na kifua, tunajua kwamba huyu sasa hivi kakabwa na kifua, sauti haitoki, lakini hujakabwa, mzima. Na hiyo sauti mtu anakuwa anayo bwana, anapokuwa katika mambo ya kidunia anasikilikana mtu namna anavyoshout. Halafu mbele ya Mwenyezi Mungu inakuwa tena mambo yamechukuliwa kitu dharau dharau dharau. Matokeo yake ni kwamba wanawake wanalalamika. Na wanawake walioko leo Unguja ni tofauti na wale waliokuweko miaka 30. Sasa ibada ya wanawake wanaifuata, wanasoma na wanajua each and everything. Wanajua sasa hivi sijida, hadhi yake, utukufu wake. Mimi katika baadhi ya wanafunzi nilionao, wale ambao ninawahisi kwamba kidogo wako juu, nawaandikia baadhi ya maudhui pevu pevu, kubwa kubwa, ili wakifika kwa wanawake wenzi wao wakisimama, mwanamke sasa hivi anaweza kasimama akazungumza, watu wakataajabu, wapi katoka, wapi kasoma. Kwa hivyo mambo watu wanayafuatilia bwana. Kwa hivyo tukifanya mchezo tutakuja kuadhiriwa na wanawake hawa, watatuadhiri. Na wengine unikabili wananiambia kwamba kiraa gani imesomwa na imam namba 2 yule, namba 3 yule, mimi namshinda. Wananiambia kwamba laiti kama sisi tungekuwa na nafasi ya kuingia pale, kama dini turuhusu, tungekuonyesheni Qur'ani somavyo. Ni kweli kweli, kuna wanafunzi wangu wanawake wako katika high class kwenye Qur'ani al-Karim, tena sio kwa kutazama tu, na hifdhi vile vile. Kuna baadhi ya maimamu wananiambia kwamba leo uliomweka namba 2 bwana, umetupata kweli kweli. Hata sura ile vile vile anadorosa nini ile. Wa min huna a'udu min hunaka ila huna, narudi kutoka huko kwenye kujibu suala na narejea tena hapa hapa nilipo. Wama adraka ma huna, nini kitakujulisha wapi hapa? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yaqulu fiha alhabibu almustafa, albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa yaqulu aidan kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Tunakumbushana kuwa darsa ya kesho siku Jumatano itakuwa ni darsa ya Riyadhu Salihina, Mwenyezi Mungu akipenda, na michango yetu inaendelea kama kawaida, na pia wanaohitaji kanda mbalimbali za mawaidha pamoja na hii ya sasa hivi, basi wanaweza kuipata kwa wale ambao wamehusika. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا قهرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وبدنا على البلاء صابرا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمناه منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمناه منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمر فاجعل عاقبته رشدا، فاجعل عاقبته رشدا. اللهم اجعل هذا البلد وسائر بلاد المسلمين آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد وسائر بلاد المسلمين آمنة مطمئنة